Haya, wananchi wa Kamwangi hamjambo? Kamwangi hamjambo? Basi mimi nimefika hapa leo kuangalia hii soko. Mnajua kuwa hapa 2022 wakati wa kutafutana na kura, si namna hiyo? Na kuna maneno tulikubaliana na nyinyi, mliniambia hapa mnataka hii barabara kutoka Thika mpaka Magumo iwekwe barabara lami mpya, si mliniambia hivyo? Alafu mkaniambia pia na nikakubaliana na nyinyi tutawajengea soko, si ni kweli? Sasa Waswahili wanasema ahadi ni nini? Na dawa ya deni tulikulipa tu, hakuna dawa ingine. Hii barabara tumetoa kutoka kule Thika imefika hapa, inaitwa Farigido ama inaitwa nini? Eh? Farigido. Sasa imefika hapo, alafu kontrakta huyo amemalizia kazi yake hapo. Sasa sikizeni, mimi nimewatafutia kontrakta mwingine anaitwa Ihechiang, ndiye atatoa hiyo barabara hapo Faragido iende mpaka ifike Magumo, na tayari ako na kandarasi. Januari tukifungua anakuja kuanza hiyo kazi, apeleke mpaka amalize. Tumeelewana? Na nimemweleza vile vile wakati atakuja kufanya hiyo barabara pia aongeze lami kidogo ya town yenu hii. Mi naona hapa town iko matope mingi, aongeze town hapa, tuweke lami kidogo kidogo, ndio watu wasitembee kwa matope hapa town. Tunaelewana? Na pia town ya Gakoe ama ni gani ile wewe? Gatukuyu na Gakoe pia aweke lami hapo town, ndio hapo ikae kama town ya kisasa. Nyinyi mnanielewa? Haya, tulikubaliana na niliwaeleza ya kwamba tutakuwa na mpango mpya ile inaitwa affordable housing. Watu wengi hawakuamini ya kwamba inawezekana, lakini mimi nawatangazia leo Kiambu tunajenga soko 30 kama hii. Soko ngapi? Soko ngapi? 30. Tumeweka pesa ya serikali shilingi bilioni 4.5 Kiambu County peke yake. We are building the largest market infrastructure in Kiambu County. Hakuna serikali imejenga soko 30 Kiambu. Ni hii serikali nyinyi na mimi tuliunda. Na hii soko yenu hii kufikia mwezi wa tatu nitakuja hapa kufungua, muingie ndani muendelee na kazi. Nyinyi tuko tayari? Mko tayari? Hapa kulikuwa na wafanyabiashara 600. Nimeambiwa na mama mmoja anaitwa Sara, yeye ndio chairperson wa soko. Huyu mama hapa anaitwa Sara. Sasa nimemwambia Sara, hii soko sasa inaweza kuchukua wafanyabiashara 1,500. So iko nafasi ya kutosha, kila mtu alete mambo ya kuuza, ndio tuweze kupanua uchumi wa sehemu hii, Kenya iweze kusonga mbele. Hapa Gatundu North tunajenga hii soko ya Kamwangi, tunajenga soko ingine Kanyoni, tunajenga soko ingine kule Gatukuyu, kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba dunia hii iweze kwenda wapi? Iweze kusonga mbele. Tumeelewana jameni? Mnasema tuendelee na kazi ama mnasema tufanye namna gani? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Hiyo ndio kazi mimi nataka niwaeleze. Hii kazi ndio tutafanya. Mimi naelewa huyu Kururia amenielewa, amenieleza ya kwamba bado tuko na barabara hapa ambazo hazijawekwa lami, si ni kweli? Na nilianza na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta tukasema in 10 years from 2013 to 2022 tuliweka mpango ya kujenga 10,000 kilometers. Hizo ndio barabara mimi namalizia, pamoja na hii ya Mau Mau iko hapa. Nimeshakubaliana na Kururia ya kwamba hii barabara ya Mau Mau tulianza na contractor kule Lari, lakini sasa kuanzia Januari tunakuja kuanza na upande huu wenu, ndio tuhakikisha kwamba ikutane kule katikati. Tumeelewana? Na ile barabara 10,000 nilianza na Uhuru. Sasa mlisikia juzi nilitangaza kwa State of the Nation Address ya kwamba apart from 10,000 sasa tunaweka ramani ama mapping Ya kilomita ingine 28,000 Kenya mzima, tuhakikisha kwamba hakuna sehemu ya Kenya itawachwa nyuma tena. Hata hapa Kiambu tutaongeza barabara ambazo zitajengwa mpaka tumalize hizi zile wananchi wote wametuambia barabara hapa iko shida, barabara pale iko shida. Na Januari hii tunapangana ndio tuanze barabara ya Kiambu. Wananchi wengi wa Kiambu wanafanya kazi na kufanya biashara Nairobi. Ni kweli ama si kweli? Na wanahangaika pale na jam. Barabara ya kutoka Ndumberi hapo kwenda mpaka Muthaiga kupitia Kiambu huwanga na jam asubuhi na jioni. Sasa tumepata pesa bilioni 20 ya kufanya dual carriageway. Tupanue hiyo barabara, badala ya leni mbili sasa itakuwa leni nne ya kupeleka watu Nairobi na kuwarudisha nyumbani. Nyinyi mnajua vile vile barabara ile Mheshimiwa Mwai Kibaki alitujengea ya Thika Road. Pia siku hizi imekuwa na jam kutoka pale GSU mpaka kule Nairobi pale Museum Hill. Pia hapo nimetangaza juzi, next year tunakuja kuweka expressway ndio watu wa Kiambu wasikuwe na jam wakati wanaenda Nairobi, watu wa kutoka Thika, watu wa kutoka sehemu zile zingine za Kenya, ndio Kenya hii iweze kubadilika. Nyinyi mnanielewa watu wa Kiambu? Tuendelee na kazi ama mnataka tuletewe fitina? Tuendelee. Sasa sikizeni. Sasa sikizeni. Unajua nimetangaza juzi ya kwamba tuko na mpango ya kutengeneza kilomita 28,000 ya barabara. Nimesema barabara ile ya reli kutoka Naivasha mahali Mheshimiwa Uhuru aliwachia, mimi sasa nasukuma iende Kisumu mpaka Malaba na inaanza Januari. Nimesema pipeline ile Moi alijenga akamalizia kule Eldoret, sasa nasukuma inaenda mpaka inapita Uganda iende mpaka DRC, na hiyo pia inaanza next year. Sasa nikasikia mtu mwingine hapo akasema ati hiyo maneno yote Ruto anasema haiwezekani. Sasa mimi nataka niwaulize watu wa Kiambu, si ndio? Si walisema masoko haiwezekani? Soko ndio hii ama si iko hapa? Si walisema affordable housing haiwezekani? Kiambu County leo tuko na manyumba tunajenga 17,000. Tumeweka pesa bilioni 40 Kiambu County alone, na hiyo manyumba inaendelea, masoko ndio hii inaendelea, hostels inaendelea, barabara ndio hiyo nimewaambia. Lakini wale wanasema ati haiwezekani. Mimi nataka nikuulize wewe mtu ya Kiambu, ule ambaye anasema haiwezekani ni mtu amekuwa kiongozi Kenya miaka 50. Barabara ya kwenda kwake bado ni ya vumbi. Sasa wewe mtu ya Kiambu, kama unangojea ati kiongozi huyo ati akuja apange barabara ya kwenda kwako, yeye hajapata akili ya kujenga barabara ya kwenda kwake, atatoa wapi akili ya kupanga barabara ya kwenda kwako kama hana akili ya kupeleka barabara ya kwenda kwake? Atakuwa na akili yoyote? So wachana na hawa watu, hawa watu ni watu wa akili kidogo, wachana na hawa. Wacha tutawaonyesha vile hii kazi itawezekana. Ama namna gani, my friends? Kiambu hoye! Kiambu hoye! Mnasema tuendelee na kazi ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Wale wanasema tuendelee na kazi nione kwa mkono, wale wanasema tuendelee. Basi hiyo ndio mimi niko hapo. Na unajua watu wengine wanafikiri ya kwamba hii mpango yote mimi napanga ati ni kwa sababu mimi natafuta kura. Mimi natafuta kura za ngapi? Tayari si nyinyi mlinipigia kura 2022? Si niwafanyie hiyo kazi na hiyo kura mlinipigia? Ama namna gani? Si maneno ya kura kule mbele nyinyi mtapanga. Na kila mtu atachaguliwa na ile kazi amefanya. Hakuna mtu atapigiwa kura kwa sababu ati yako na kisirani ama kwa sababu ako na matusi. Kura haifanywi namna hiyo. Mimi nataka niwaambie hawa watu, kwa sababu naona wengi wamekasirika, wako na matusi mingi. Matusi hata ujaze makunia haiwezi kukupatia kura. Wananchi wanataka kujua lami imejengwa, soko imejengwa, watoto wamesomeshwa, Kenya imesonga mbele. Ama mnasemaje hapa Kiambu? Si hii ndio kuamua? Si ndio mnaamua ya MCA? Ya mbunge si nyinyi ndio mnachagua? Ya rais nyinyi ndio mnachagua? Mtachaguliwa na mtu ama nyinyi wenyewe mtachagua? Si nyinyi ndio mtaamua? Na kila mtu anaamuliwa na ile kazi amefanya. Kama mtu ni mtu ya kung'ethia na matusi na kisirani, si huyo ni mtu ya kupelekwa nyumbani mbio mbio? Basi maneno ni namna hiyo bwana, tuendelee namna hiyo. Ama mnasemaje? Na mimi niko hapo.
Mimi nitakuja hapa, mtanifanyia mtihani, mseme soko ulisema iko wapi, nitawaonyesha. Barabara ulituambia iko wapi, nitawaonyesha. Walimu mlituambia ya kwamba tutajenga, tutapata walimu zaidi, iko wapi, nitawaonyesha. Niliwaambia tutabadilisha mfumo ya SHA, ya NHIF. Leo hapa Kiambu mimi nafurahi ya kwamba 50% watu milioni 1.2 Kiambu wamejiandikisha kwa SHA. Tumetoa pesa ya serikali in the last one year, Kiambu imepata 4.4 billion shillings kwa mambo ya SHA kulipia watoto, kulipia watu kwa mahospitali. That is the transformation that is going to change Kenya. Na mimi nataka niwahakikishie hiyo transformation itasonga mbele kwa mapenzi ya Mungu, ndio tuweze kubadilisha taifa letu. Watu wa Kiambu hoye! Kiambu hoye! Mnasema tutembee pamoja ama mnasema tugawanyike jameni? Nasema tutembee pamoja. Na msikuwe na wasiwasi, msikuwe na wasiwasi. Unajua wale watu wale tunashindana na wao ni watu wako chini sana, wako chini sana. Hata wakikuja hapa, na mimi najua watakuja hapa, hakuna kitu watawaambia. Watakuja hapa na mambo matatu. Watakuja kusema Kasongo one term must go. Sasa mimi nataka niulize nyinyi, mambo ya soko kama hii hawashikanishi, mambo ya barabara hawana, hawajui dual carriageway tutajenga namna gani, mambo ya matibabu hawajui ama namna gani? Sasa hawa ndio watashindana na sisi? Mtu hana akili, mtu hana mpango, mtu hana sera, mtu hana ajenda. Ama mnasemaje watu wa Kiambu? Wale majamaa si mnawajua? Sasa mimi nataka niwaulize, si nimewauliza hapa? Yaani mtu amekuwa kiongozi 50 years, barabara ya kwenda kwake ni ya vumbi, alafu wewe unataka kumwambia ati akuje akupangie barabara ya kwenda kwako. Atatoa wapi akili ya kufanya hiyo kazi? Wale majamaa hawana ajenda, wale majamaa hawana mpango, wale majamaa hawana maono, wale majamaa ama mnasemaje? Watu wa Kamwangi, si mnajua wale watu ati mpango hawana, sera hawana, maono hawana, mpango hawana, hata akili. Sasa hiyo ni kusema nini? Bure kabisa. Basi ile wako naye mingi ni matusi na hasira na kisirani, lakini hiyo haiwezi kuuza soko. Hapa niko na viongozi wote, niko hapa na gavana wetu Bwana Wamatangi, pigeni makofi. Niko hapa na Mheshimiwa Kururia, mpigeni makofi. Niko hapa na Kimani Ichung'wah, mpigeni makofi. Niko hapa na Mama County wa Muratha, mpigeni makofi. Niko hapa na Wamumbi kutoka Nyeri, mbunge wa Mathira, mpigeni makofi. Niko hapa na Mama Betty Esawa, mpigeni makofi kutoka Murang'a. Niko na Karobia, mbunge wetu wa East African Community, mpigeni makofi. Niko na ndugu yangu chairman wa Unclaimed Assets Authority, alikuwa mbunge wenu, si ndio? Mpigeni makofi. Niko na Mama Alice, waziri wangu wa mambo ya ujenzi, ndiye amenisaidia kupanga hiyo kazi. Pigeni makofi Alice Wahome. Niko na Mudhongo wa Ruiru, huyu ambaye ni spokesman, Bwana Mwaura, mpigeni makofi. Sisi wote tulikuwa tumeongea kule kanisani. Sisi tunasema asante sana, tunasema tunawatakia baraka ya Mungu, na tuko na huyu mjamaa anaitwa Kogi. Huyu anaitwa Kogi, huyu kijana anaitwa Kogi, mpigeni makofi. Na sisi wote ni timu moja, na mimi nasema asanteni sana. Mwathani amurathime. Mungu awabariki jameni, na tunawapenda. Thank you very much. God bless you.